Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, bana nikukaribishe ukifuata kituo chako pendwa kabisa cha matangazo ya kiburudani na michezo ambacho kinaendeshwa nami mfano mtangazaji kama ilivyo ada ya kituo chetu bana. Kama mnavyomuona dada mrembo mnavyomuona kwenye kideo chako hapo bana, ni moja kati ya wanadada ambao ni katika pita pita zangu bana. Kuna channel moja inafahamika kwa jina la Burundian Swahili Movie bana. Nimeona kijipande kidogo cha movie fulani hivi. Kwa hiyo bana, baada ya kuiona kile kipande bana, nikasema na huyu dada mimi lazima nimtafute kwa sababu alichokifanya kwenye hicho kipande kidogo cha movie bana, kitu kikubwa sana. Bana, dada, mambo vipi?
Poa.
Upo fresh?
Yeah.
Unaitwa nani?
Ashley.
Unaitwa Ashley. Bana, mimi kama nilivyokuwa nazungumza hapa, nimekuona kwenye kipande kidogo cha movie ambacho kwa jina nimeona kama inaitwa sijui tik for nini? Tik for nini?
Titi for Tati.
Okay. Bana, nataka kufahamu kwamba kwanza kuhusiana na ile movie, ni movie kamili au ni kipande tu kile kile ambacho tumeona kwenye mitandao?
Hapana. Kile ni kipande cha kazi yetu yenye tuko tunaandaa.
Kazi movie nyingi au ni ile ile movie ambayo tumeona kile kipande ndio kitakuja na movie kamili?
Ni movie nyingi ye tuko tunaandaa. Sasa kile ni kionjo che tumewaonja wafanzi wetu.
Okay. Bana, kwenye kile kipande bana nimeona story ambayo kiukweli inawakumba dada wengi sana, ambazo ni story ambazo zipo tunazionaona kwenye mitandao. Kuna watu wengi wanavujisha vujisha hizi connection, tunasema connection nini na nini. Nataka tunako tujue kwanza ile story kwamba ni ya ukweli au ni story tu mmetunga mmeamua kuelimisha?
Hapana, sio ya ukweli.
Sio ya ukweli.
Yeah.
Haijawahi kumtokea mtu yoyote ambao unamfahamu wewe?
Wapo. Wapo wenye tunafahamu shawatokea.
Na ilikuwaje wakati wewe ulipata hiyo story ya kuhusiana na dada ambaye alivujishiwa connection yake?
Ni kitu ambacho chenye mwa hii miaka yetu ya kileo ni kitu chenye kinasambaa sana. So tukajifikiria tunaweza tukawachia message wa dada zetu, wa kaka zetu.
Okay. Na tukiangalia vile vile kwenye namna ambavyo tumeona kwenye kile kipande ni kama kuna story behind ambayo iko, kwa sababu yule ambaye mlikuwa mnaigiza naye mmeact kama ni mpenzi wako, inaonekana kama wewe ulikuwa umepata kijibaba chenye fedha, ukaamua kumwacha na baadaye mwamba kuona dai sasa huyu asinichezea, akaamua kuachia video zenu ambazo mlikuwa nayo kwenye mambo ya sita kwa sita. Nataka tufahamu sasa lengo na madhumuni ya kucheza ile story hadi kuiachia, mlikuwa mnataka nini?
Ile story kiufupi kwenye maisha. Yeah. Kama kufundisha wadada au wakaka zetu. Yeah, ndo ile story ndio ilikuwa inamaanisha hivyo. Na kiufupi ile story yani
Ni kama
ule dada ndo mimi huyo, mimi.
Ndio wewe yani. Ndio wewe kwa sababu kama tulivyoona inaonekana ndio wewe.
Alikuwa na mpenzi wake. Na sasa mpenzi wake mwenye alikuwa naye wamesaidiana vitu vingi, alimsaidia vitu vingi, alimkula hela yake. Lakini sasa ule dada si akapata mwanaume mwingine mwenye pesa.
Zaidi ya yule.
Yeah, ikabidi akamwacha ule, akaenda kuolewa na ule jibaba. Sasa ndo ule kijana ameona siwezi nikakubali, mimi ni mwanaume kwa jina ninafanya hivi na mimi niko na uwezo, acha nifanye venye najisikia. Kaamua kuvujisha.
Okay. Na kwa tu hivi kama sio si tuambie za ndani, za ndani kabisa. Wewe una mahusiano lakini?
Yeah.
Unayo. Hivi ushafikia hatua kweli mnafikia na mnajirekodi? Au bado?
Hapana. Bado.
Kwa nini hamjirekodi? Wakati unasema ni mna enjoy, mnafurahishana. Kwa mujibu wa maneno yako kwenye movie pale. Ulifanya kwa kumfurahisha.
Wapo wenye wanafanyaga hivyo juu ya kuwafurahisha wapenzi wao, lakini wapenzi wao sasa wanaweka. Ukimfanyia kosa ndogo anakutishia.
Na unaona kwamba kile kitu sio kizuri kwa mtazamo wako wewe?
Sio kitu kizuri.
Watu mna enjoy, mnafurahi kweli, sio kizuri jamani.
Sio vizuri.
Maana kwenye kamera hapa mbele hapa, lakini nje ya kamera kuna vitu vingi vinafanyika, wapenda nao wanafanya vitu vingi.
Yeah.
Wewe kitu gani ambacho unahisi kwamba Tofauti na video hizo kushuti nini na nini na nini, kitu kingine ambacho unahisi kwamba kitu gani ambacho unaweza kusema wafanye hiki watafurahia, tofauti na hizi video ambazo tunaziona ambazo wanazishuti watu?
Oh, sielewi vizuri.
Nasema hivi, tofauti na hii video watu wanasema kwamba hii ni kufurahishana. Sasa hakuna kitu kingine watu wanaweza kukifanya ili kumfurahisha unamfurahisha mpenzi wako tofauti na video? Wewe unahisi nini? Unahisi nini?
Tofauti na video, mpenzi wako kama yuko karibu unaweza kuonana naye ukamuonesha vile anataka kuona, sio mpaka eti mtumiane masimu.
Yani live ndo nasema, una maana live.
Live.
Masuala ya video achane nayo.
Ah ah.
I see. Lakini tayari wewe si bado. Bado hujafanya, hujaonyesha kabisa.
Bado.
Kweli?
Kweli.
I see. Bana uko vizuri. Bana Beto, tuzungumze sasa swala masuala ya kazi nyingine ambazo unatarajia kuzifanya au tayari umeshazifanya. Umesema kwamba wewe ni mwigizaji na unaigiza. Hivi kuna filamu nyingine ambazo tayari ushaziigiza?
Ya, zipo.
Zipo nyingi. Na unaweza ukatuambia hata majina wapi unaweza ukazipata?
Majina ya filamu hizo.
Ya majina hizo filamu nyingine.
Mimi nishacheza filamu sehemu mbalimbali.
Hapa hapa kwa kwetu kweli au nje ya nchi nini?
Hapa hapa lakini kwenye watu tofauti tofauti.
Tofauti tofauti, yeah. Na bali zimeshatoka tayari.
Yeah.
Lakini tu mbona filamu kama za Burundi tunazitafutaga sisi mara nyingi hatuzipati.
Ma YouTube, yani hatujacheza sinema filamu yote. Buma parti budogo budogo.
Hizi ambazo tunaziona dakika 5, 10 nini. Lakini tunaona sisi tunahitaji kuona zile za kama series, tunakwenda sijui season sijui ya ngapi.
Yeah, hivyo hivyo ndo viko njiani sasa, ndo tuko tunaandaa sasa.
Kwa nini hamtufanyi hivyo? Tuna kama yale ya Kihindi yale ya Kikorea yale tunakuwa tuna kama tu ni kulia watu wanalia kama nini?
Kikubwa ni sapoti za watu. Wakiwa wanatusapoti tutawapa vitu vizuri.
Na unahisi kama Burundi hatusapoti filamu za Burundi?
Tunaweza tukasema tuna sapoti lakini sio sana kivile.
Sio sana. Na unaomba nini wa ambao wanatufuatilia sasa hivi wafanye kitu gani?
Mi naomba wenye wako tutizama wote, tunaomba sapoti zenu, mtusapoti kwa sababu hauwezi ukasapoti watu wenye hawaishi Burundi.
Okay.
Cha kwanza sapoti wenye wa kwenu, juu na sisi tusogee mbele. Juu tuna vitu vingi vya kuandaa vya kuwaletea, lakini kikubwa ni sapoti yenu tu.
Okay. Na serikali vipi kwenye upande wa waigizaji, mnapata support kutoka serikalini? Bado. Lakini nimesikia kwamba serikali inasema kwamba mkiwa mnaandaa filamu zenu kama hivyo, mnakwenda kule mnaziandikisha, ndio baadaye wanajua kwamba kuna waigizaji, lakini nyinyi hamfanyi hivyo, mnatoa toa tu.
Tutafanya.
Jitahidi mwe mnaandikisha filamu zenu na serikali ijue kama mnaigiza, kwa sababu mpaka sasa tunapozungumza serikali inadai kwamba nyie mkitoa mnatoa tu, hamwangalii cha serikali, yaani nyie sijui na mtazamo gani kuhusiana na hiyo.
Ndio petu tunaelekea hivi. Juu hivi tunaandaa kitu kikubwa, sio dogo dogo wewe mnaona. Hivi tunaandaa seri kubwa.
Okay. Na hivi una usimamizi wote ambao unakusimamia?
Usimamizi
Kama manager nini?
yeah, ni naye.
Unaye? Tutajia naye tutafute, maana kuna watu ambao tunahitaji kufanya kazi na wewe. Tunakupata vipi? Tuambie wewe manager wako tumtafute. Au tunakutafuta wewe?
Hapana.
Tunatafuta manager. Hajulikani manager wako. Hajulikani. Basi sisi tunatoa kwanza shukrani za dhati kwa kutukubalia kuanza kufanya mahojiano na wewe, na tumefahamu vingi kuhusiana na wewe na filamu ambayo mmeicheza. Tukutakie kila la heri.
Asante.
Nadhani tukikutafuta kwa mara nyingine kama tumeona jambo lolote uko tayari kuja.
Yeah.
Kweli? Hautatusumbua.
Hapana.
Maana mimi mkishakuwa maarufu kuwatafuta nyie, hey, inakuwa ni ngumu. Mbona sasa mpenzi wangu amekataa, amesema sijui inakuwa inatokana na nini? Sababu tuna wasanii wengi wa kike hapa. Pale ambapo anakuona anaelekea kwenye kuwa maarufu pale, ndio anapata mpenzi wake anamwambia acha kila kitu, sitaki kusikia. Sijui kwa upande wako wewe iko vipi?
Hapana. Juu mpenzi wangu mwenye anaweza kuwa ananifuata au mwetuko naye anajua kazi yangu. Mimi napenda sana kuigiza.
Okay. Kwa mpenzi wako lazima naye apende unachokifanya.
Yeah, apende.
Kama apende hawezi kumkubalia.
Atakataa aje kazi mimi napenda, kipaji cha mimi napenda nafurahia kufanya.
Aweza kanikatalia.
Okay. Eh bana, shukrani sana kwa muda wako. Kama una lolote jambo la mwisho unaweza kutuambia, haya karibu sana.
Niwashukuru nyie wote na wenye wako wanatutizama. Kikubwa tu ni support yenu. Yeah.
Hapo unaonekana mpole sana. Hata kwenye movie unakuwa kama mpole mpole. Uko hivi mpaka nyumbani?
Yeah.
Hivi hivi kweli una upole wote hivi? Sio kupiga piga wewe.
Hapana. Niko hivi hivi.
Uko hivi hivi. Hawakuoni lakini kwa.
Ah ah.
Bana, shukrani sana.
Asante.
Eh bana, kama kawaida ndugu mtazamaji, kama nilivyokuambia, huyu ni mmoja kati ya wasanii ambao tunaona kwenye mitandao video zao zina trend, movie zao ziko vizuri. Bana, kwenye kamera na video ambayo mnaiona hapo ni Classic Bilali ndio ambaye anakupa hivi vitu. Bana, mimi ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada.
Platform Show. Platform Show.